Kisa, oh, kisa, kisa.
Kaka samahani, huko hakuna njia.
Kuna njia au si?
Ndiyo.
Hamna?
Hamna njia huko kaka.
Hapa mmeweka pa nini hapa?
Kibarazani tu huko, njia hamna.
Yaani mimi nakuja afu unanimwagia maji au si? Mimi nakuja unanimwagia maji.
Samahani.
Ah, wewe bige familia hizi.
Mtulie wewe.
Ah, bige hadi mimi unaniletea unyonge.
Unajua kafanya nini zifezea unaona cheka.
Mwachie kwanza familia. Yeye haya anaongeleka. Wewe nenda huko.
Wewe mimi na hatujamalizana bado nakutamani wewe.
Kwani vipi bige kuja kunichora au? Sasa mbona kinyonge hivi?
Machwele, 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 oh machwele. Hakuna kwenye biti ya zombi awe Zuchu au Nandy ashindwe kuweka vako. Nikiimba na nyinyi mnaitikia tawile tawile. Tumeelewana?
Ndio.
Eh?
Ndio baba.
Tumeelewana?
Ndio baba.
Eh, chakatu chakatu maembe, chakatu chakatu.
Tawile.
Chakatu chakatu maembe, chakatu chakatu.
Tawile.
Chupa limeamka na chai. Bombo yao yao. Nisikilizeni binti zangu, na wataja kwa majina. Unaitwa Ana.
Ndo mimi babu, ndo mimi.
Unaitwa Ana. Na huyu mwenzako aitwa Faraja. Na kaka ndiyo anayefungua kila siku huzuni katika nyuso zenu. Wako kweli?
Ndo huyo.
Ana tamaa.
Ndo kisa cha haya yote.
Na hizo zote zinasababishwa na mke wake.
Yaani ni kabisa.
Na mke wake kilichombeba ni kishundu.
Ndiyo baba, anacho.
Sasa nisikilizeni kwa makini. Mnisikilize, be careful. Nawapa masharti. Nawapa masharti kutoka alo. Sharti la kwanza kwa wewe kichwa cha habari, nataka kuku aliyewika kabla ya Yesu kuteswa. Wewe Faraja, wanaume hatuongei, tunafanya tu vitendo. Faraja, nataka uniletee kunguni mwenye damu ya rangi ya simba aliyebeba ubingwa msimu huu. Pia mniletee machozi ya samaki ndani ya maji.
Unatoa wapi sisi?
Nabishana na mzima.
Hamna, yani
Zombi.
Unajua jamani,
Kututisha kote huku jamani.
Viatu ndio baba, wewe babangu viatu jamani. Unajua kuna muda sauti ilikuwa inakuja nikasema sio mawenge, matatizo ni Jamani.
Shoga huyu mganga.
Viatu ngoja kwanza. Viatu una shida gani wewe? Viatu juzi umeletwa nyumbani umepigwa ufai, umejifanya mchungaji huko sijui pasta, mwamposa wewe. Leo mganga mdogo wangu.
Sitaki kumshinda. Beba hivyo viyebo vyako. Jamani! Twende.
Baba wa mbinguni hakuna. Kwa Mungu nimekamatika leo. Kula kwa jasho hiyo.
Ni uchawi mixa kurogana, wewe kurogana.
Wifi. Sasa nitembee mwenzako nini nimechoka wifi, kwani huku kuna milima wifi.
Kwa kwetu Uswazi kuna milima, kwako mjini kwa hamna milima.
Wifi uko sasa milima kule kwangu ulivyokuja ulishawahi kuiona? Mungu wangu. Alafu wifi mimi sipo sana wewe wifi yangu. Mimi mwenzako mjamzito.
We. Amjatuambia kama mnataka mtuletee mzee Mponda.
Mzee Mponda? Sitaki kabisa hilo jina kwa mwanangu. Nitamtajia mwanangu jina yake zuri, mzee Mponda sihitaji.
We na
nini? Nitembeze taratibu bwana.
Mbona ubani vizuri?
Ah, tuliege.
Mbona sijakuomba shobo tu kushika nyumba.
Hivi nyewe mnakaa mnaanza kusuka kabla kitu kingine mnachowaza.
Haya tumesimama. Tuna enjoy kutoka tunasema tumesimama. Sema. Una humu ndani. Sasa yani.
Kwa haya mambo yanaendelea humu ndani, kila siku tutachukua maiti tunaenda kuzika.
Maiti tena.
Angel, nimemkuta huko juu anataka kujinyonga.
Kujinyonga?
Wewe mtoto kujinyonga?
Mtoto mgani uhuli wewe? Umechanganyikiwa, si ndio?
Kwanza tumechoka misiba, yani tumechoka. Baba yako huyo mzee Mponda tumetoka kumzika hana hata muda mrefu. Mbinguni hajafika, yuko katikati anaelewa. Unataka ufe tena nawe. Jamani.
Hivi kwanza niulize kitu gani wewe kimekufanya ukajinyonga?
Aseme hapa.
Sasa sikilizeni, naomba mkae naye mdogo wenu muongee naye.
Nikae naye mimi? Tulia. Wewe msogea. Una shida gani utasema? Wewe una shida gani wewe? Na kufanya ujinyonge ni nini?
Si wanaume.
Maana wewe unaona
sema kilichofanya wewe ujinyonge ni nini? Unakula humu ndani. Kila kitu unapata. Una shida gani wewe? Una shida gani? Ongea na kitu chako sema hapa. Kamekutwa huko juu kanataka kujinyonga. Haya sema kinachofanya ujinyonge. Ongea mtoto unanikwaza mimi hapa. Kulichoka misiba.
Nina shida jamani.
Una shida gani? Hebu changamoto kulea mayai. Sema wewe una shida gani? Wewe. Una shida gani wewe? Kinachofanya sema mimi ananikwaza. Hebu sema una shida gani?
Hebu toa mikono unapoulizwa.
Usimpige sasa, achana kwanza. Wewe atasema.
Mwacheni basi.
Ah, shida nini? Endeleeni kulea hiyo yai
Nini? Sasa sasa mwenyewe shida nini?
Huyo shida gani?
Una tatizo gani mpaka umeenda kujinyonga?
Huyu ndani anakula, anafanya kila kitu, mapenzi huyu hana kingine. Vitu vya mimi sijui shangazi.
Jua dada shida gani wewe?
Vitu vidogo mambo makubwa kweli.
Mambo ya mtu. Haya, hebu ondokeni hapa. Hata mnakuja kuuliza mnapiga. Sasa uko nendeni huko.
Na uongee naye vizuri.
Ukiwatazama utahisi wanaelewa, kumbe wamechutuma visa kuendelea. Mzee Mponda kacha lawama, kila mtu lake analonga shati kushikana. We Mponda kuacha misingi mizuri, familia imegeuka ubaduli.
Kwanza namba yangu umepata wapi? Maana umenitafuta mimi sikujui, umeomba tukutane.
Ah, Kasha, mwanaume mzuri kama watu wanakosa namba yako kweli?
Sawa, nakusikiliza.
Kasha, unajua nini? Katika mtaa wetu hamna mwanaume kama wewe. Yaani sijui hata nikuzungumziaje, ni mwanaume fulani hivi. Tangu muda mrefu nilikuwa nikikufuatilia sana. Nakupenda sana. Umri wangu unaniruhusu pia kuitwa mama, kuitwa mke wa mtu. Na katika mtazamo wangu nimeona ndio mwanaume unayefaa katika huu mtaa. Wewe mwenyewe ukiangalia mtaa wetu, wanawake wengi wanajazwa mimba, wanatelekezwa na watoto, lakini kimtazamo wangu nimeona ni mwanaume mmoja unayefaa sana. Tamani kuwa baba bora kwa watoto wangu, uwe mume bora kwangu. Nakupenda sana.
Unajua unanishangaza sana kwa sababu mimi sikujui Wewe unijui. Alafu unakuja unaniambia unanipenda.
Upo sahihi Kasha kusema hivyo, kwa sababu katika mila na desturi za Tanzania mwanamke kumfuata mwanaume kumwambia nakupenda ni ngumu sana. Lakini mapenzi hayazuiliki. Nakupenda sana. Tamani kuwa mkeo, utakuwa bora, mwanamke bora, mama bora. Nakupenda sana.
Unanipa wakati mgumu sana. Mimi naomba hili swala tuzungumzie muda mwingine. Kwa sasa hivi kichwa kinaniuma sana. Nahitaji kwenda kupumzika. Alafu ili mtoto aanze kutembea lazima kwanza atambae. Naomba nikapumzike.
Upo sahihi Kasha. Ila tambua nakupenda. Nakupenda sana.
Sawa, bye.
Bye.
Wewe. Haya mwenzangu, unataka ujichomeke tena wapi?
Ndugu mapenzi. Mapenzi ndio yanayoumiza moyo wangu. Nampenda sana Kasha.
Wewe dada wewe. Familia yenyewe ina visa ngo. Na wewe tena unataka uingie hapo hapo?
Ndio, nimependa visa vyao mimi havinihusu. Nimempenda sana Kasha. Nampenda. Kwa hivyo nampenda mimi.
Mungu wangu, familia ina majanga hii. Wengine kwa waganga, wengine kurogana, wengine mapenzi, nakwambia vichochoroni huko. Hili nakwambia lazima lifike. Siwezi kuvumilia kabisa. Leo leo.
Nyinyi watoto nimewaita hapa mje.
Ndio shangazi.
Kaka yenu Sam sio mtu mzuri kabisa kwenu. Sawa?
Mm.
Yule anataka kuwaua nyie. Kwa hiyo nawapa hii dawa. Mwende mkamwage njia panda ile ambayo ndio mapitio yote ya wale ndugu zenu wote.
Sawa sawa shangazi.
Na hizi nazi mkavunje njia panda. Sasa basi, wewe utavunjia mashariki, wewe magharibi. Na sio kukosea. Atakayekosea sharti hili na atakuwa kwanza kufa yeye. Mmenisikia?
Ndio shangazi.
Na hakikisheni mtu yeyote asiwaone. Yaani mkionekana mmevunja sharti kubwa sana. Yaani mtakufa nyie. Maana Samu anataka kuwazunguka nyie. Sasa yeye ndo anatakiwa awe wa kwanza kufa. Mmesikia? Sasa mfanye hivyo.
Sasa shangazi, make mimi nina bifu na kaka Sam, natamani hata ningemuua chap chap. Vipi hiyo dawa siwezi nikamkorogea hata kwenye chai afya haraka?
Kosa kubwa. Kaweke njia panda, nimekwambia njia panda. Na hizi nazi mkapasue njia panda, sawa? Sige sige oye. Hivi. Sawa? Mwende navyo. Kamata hizi. Na hii karatasi mwanayo, sawa? Vitu vyote nimewawekea humu. Yaani msikiuke. Mkikiuka mmekufa.
Sawa? Haya, nendeni. Na msigeuke nyuma mnavyoondoka.
Yani uchawi mixa kurogana, we kurogana, yote haya kisa mali, kisa mali. Amani hakuna ndani ya familia, kila mtu anatuna nini utamwambia? Oh, kisa, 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 oh, kisa, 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 yote kisa mali, yani kisa, kisa, haya yote kisa mali, kisa, kisa, kisa mali.